Kila siku mtu anajifunza kutoka kwa watu wengine. Leo nataka niulize maswala 10 huyu baba ambaye ako hapa, kisha atuambie yeye jinsi gani anatumikisha hela zake. Inaweza kukusaidia wakati utafuatilia hizi habari zote, kufikia swala la 10 utakuwa umeelewa mbinu ya kuchunga hela hapa Marekani na njia ya kuinvest hapa Marekani, kwa sababu sisi tunakuja kukuonyesha kitu ambacho kinaweza kusaidia. Mnaitwa nani?
Naitwa Benjamin.
Unakaa hapa Marekani?
Yes.
Umemaliza muda gani?
Namaliza miaka 9 nakaribia miaka 10.
Yes. Nataka nikuulize maswala 10, utaeleza kutegemeana na experience yako ya maisha au vile ambavyo unaona vinaweza kusaidia mtu. Unaona?
Ndio.
Swala la kwanza, ni kitu gani ambacho kilikushangaza wakati uliingia hapa Marekani kuhusiana na vitu vya kutumikisha hela au vitu vya kupata hela?
Ya, kilichonishangaza kwanza kipindi cha mwanzo wakati nimefika Marekani, nimeshangazwa sana nilikuwa nafikiri kwamba pesa ni kitu ambacho nitakuta hapa na nitapata pesa bure, nitapata watu wa kunisaidia, kama zile shirika za kusaidia watu zitanisaidia pesa, lakini nikakuta hivyo vitu havipo.
Yeah.
Nimeshangaa sana.
Wow.
Yeah.
Okay. Swala la pili ambayo nitakuja kukuuliza, unawezaje kumanage au kutia vitu vyako kwenye mstari, kutuma hela nyumbani na kujisaidia hapa na kusave, yani kuwa na hela ya akiba hapa Marekani. Unawezaje kuvitumia hivyo vitu vyote viwili chali moja?
Ni vigumu kwanza ili hivyo vitu vyote kuvitumika wakati mmoja, lakini ninaangalia kwanza pesa ninazozipata kwenye kazi wakati ya malipo naweza yani naangalia income yangu, pesa ambazo naingiza, naangalia kwa mwezi nitatoa kiasi gani cha pesa kwa matumizi ya nyumbani, kulipa
Nyumba na vitu vingine, chakula,
nyumba, kulipa chakula, insurance, vitu kama hivyo.
umeme.
Baada ya kuona pesa ambazo nimepata na nimekizi hayo mahitaji, baadaye kwa zile ambazo zimesalia ndipo naweza nikasema kwa hizi ambazo zimesalia naweza nikachukua kiasi kidogo nikasaidia familia nyingine ambazo nimeacha Afrika.
Yeah.
Yeah.
Ni njia gani unatumikisha ili ukuwe na hela ya akiba, yani ukuwe na saving? Ni njia gani wewe unatumikisha ili ukuwe na hela ya akiba wakati unalipwa ubakie na hela kidogo?
Yeah, mimi nimechagua njia ya benki kwa sababu pesa zangu wakati nalipwa na ninapata zinaingia kwenye benki. Kwa hiyo benki nimetenganisha account. Nikaweka account ya saving na nikaweka na nyingine account ya checking. Sasa wakati ambapo nimekwambia nikitumia matumizi ya nyumbani baada ya mwezi, naona zile ambazo zimesalia naweza ninachukua kiasi kidogo naweka kwenye account ya saving.
Ndio. Oh, okay.
Yeah.
Yeah, hiyo ni nzuri sana. Na hilo lilikuwa ni swala la nne ambayo nilikuwa nataka kuuliza kama uko na benki hapa Marekani, na umeshasema uko na benki.
Yani na benki.
Unakuwa unatumikisha zile kadi zingine kama prepaid card zile ambazo watu wananunua Walmart au watu wanapata kutoka kwa njia nyingine, unazitumikisha?
Hizo sizitumii kwa sababu mimi naona njia tu rahisi kwangu ni kutumikisha benki moja tu. Yeah, sizitumikishi.
Yeah. Swala la tano, ni njia gani unatumikisha kwa kujenga credit score hapa Marekani, yani utumiaji wa hela ambazo umekopa, yani kuandaa mkopo wako, vile ambavyo unaweza kupata mkopo kwenye benki. Una njia gani unatumikisha? Kwa sababu waraia wengi wanapokuja hicho kitu kule kwetu hakiko, mtu anaenda na hela yake ya cash ananunua vitu. Hapa Marekani ukitaka kununua gari unaweza kutumia mkopo, ukitaka kununua nyumba ni mkopo. Wewe uliandaaje katika hiyo miaka ya mbele huko?
Okay, miaka mbele nilikuwa wakiniambia kitu kama credit, nilikuwa sielewi.
Yeah.
Nasema hapana, credit ni deni. Sasa nikasema mimi hapa Marekani siwezi nikakamata deni wakati ambapo hata pesa zangu zenyewe ninazozipata ni kidogo. Sasa niongeze deni tena? Nasema hapana. Lakini nimekuja kuchunguza baadaye nikaona kwamba hapana, hapa Marekani mtu anakuwa anaaminika kama una deni, kama una kitu anaitwa credit.
Yes.
Kwa hiyo ndipo ambapo Lakini hapo nimesaidiwa na rafiki zangu ambao wamefika mbele, wakanionyesha, wakanifundisha namna ya kutumikisha nini credit. Baadaye na mimi nikaamini, nikaomba credit, nikapewa hiyo credit. Sasa ndiyo ninayoitumikisha. Kwa hiyo credit ni kitu kizuri sana kwa mtu ambaye ana credit.
Yeah, asante.
Yeah.
Nawazia wasikilizaji wetu wameshasikia hapo kama kuwa na credit ni kitu cha maana ukikuwa katika nchi za wazungu.
Yeah.
Swala lingine ambalo linakuja, wewe unatumikisha budget au hutumikishi budget? Yaani unapanga vitu, hela ambazo utatumikisha kwa mwezi, au unajua matumizi ya hela ambazo unatumikisha kila mwezi?
Kwa watu sasa ambao tumetoka nchi zetu ni vitu vigumu sana kusema kwamba tutumikishe budget, lakini tunajitahidi.
Ndio.
Kuna vitu vingine ambavyo natumikisha budget, mfano kulipa nyumba, na vitu ambavyo nanunua. Hasa hasa mara nyingi natumia credit, natumia budget. Naweza nikasema kwa pesa ambazo nimepata hizi nitalipa umeme, hizi nitafanya hiki, hizi nitafanya hiki, lakini navipangia.
Unavipangia?
Lakini siwezi nikasema kwamba kila wakati naandika, hapana, lakini ninajitahidi.
Okay. Unaandika kila kitu. Unakuwa unavijua eti lazima niingize kiasi fulani ili niishi.
Yeah. Lakini nimekwambia kwa sababu tunatoka nchi tulikuwa hatujui kufanya hicho kitu.
Ndio.
Kuna vingine vinanishinda.
Yeah.
Inafika kipindi nimeenda nimenunua vitu, nafika nyumbani nimesahau maji.
Kwa sababu hakuandikiwa.
Sijaviandika, nimesahau maji. Au nafika nyumbani mke ananiambia hakuna kitunguu, sikuviandika. Na hivyo vinahitajika.
Ndio.
Ninaenda tena kuvinunua. Ina maana ile nani mpangilio wangu ambao nilikuwa nimepanga imeshindikana.
Ndio.
Lakini ni kujitahidi, ni vizuri kuwa na budget. Yeah.
Kitu cha nane inakuwa unawezaje kusupport au kusaidia ndugu zako, rafiki zako au watu ambao wanasupport kule nyumbani, ukikuwa hapa Marekani, kisha ubakie na angalau kidogo yenye una save.
Yeah.
Inakuwa rahisi au inakuwa ngumu kwako? Unatumia mbinu gani ya kusaidia watu ambao wanabaki kule? Kwa sababu kuna watu ambao wanalia, sisi ndugu zetu wako huko hawatusaidie vitu kama hivyo. Unawezaje kuvimudu hivyo vyote?
Mara nyingi siwezi nikasema naviweza sana kwa sababu mahitaji ndugu zangu wanao mahitaji yao siwezi nikayakizi yote na ni wengi.
Yes.
Lakini ninajitahidi kwa kile kiwango changu kidogo ambacho nimepata. Nimekuambia kwamba ninaangalia kwanza matumizi yangu binafsi ya familia yangu.
Ndio.
Nikisha kizi ya mahitaji, nalipa nyumba, insurance, chakula. Kwa zile pesa sasa ambazo zimesalia, naangalia kama kumesalia kiasi kidogo, nasema kwa hii kiasi ngoja nichukue percent fulani, kiasi fulani niwape.
Kiasi fulani. Ni wapi?
Lakini na maana kama nitampa mtu mmoja huyu mwezi, huyo nitajitahidi tena kipindi kingine nitasaidia mwingine, kwa sababu siwezi nikawasaidia wote kwa pamoja. Ni kitu yani najaribu kutumia njia kama hiyo.
Oh, okay.
Yeah.
Kwa hiyo unapotuma unalipa mabili yako, kisha unasaidia ndugu zako, kisha unabakia na kidogo, au unatuma zote zenye zinabaki?
Yeah. Hapana, siwezi nikatuma zote ambazo ninazo.
Okay.
Kama ninaona kwamba hakuna chochote kile ambacho kitabaki, siwezi nikafanya nini? Siwezi nikatuma kwa sababu
Unawekeza akiba ya kwako kwanza.
yeah. Kwa sababu ninafanya hivyo kwa sababu gani?
Okay.
Huwezi ukajua matukio ya baadaye yenye ulikuwa hujatarajia, kwa sababu wakati unapanga budget unapanga matumizi na ukishapanga matumizi chakula na ingine unaweka na ziada.
Anaweza
Sijui naweza nikasemaje kusema kwamba ya ziada, ya ziada.
Yani ndo ziada hiyo.
Hiyo ziada sasa yawezekana nimelipa kila kitu, lakini taa ya nyumba ikavunjika.
Yes.
Sasa nitaireplace na pesa gani? Kwa hiyo hii nikiona kwamba sitobakia na kiasi angalau kidogo, haiwezekani. Siwezi nikatoa.
Okay.
Yeah.
Swala lingine, wewe unajiandaa ukiwa unataka kununua kitu kikubwa, tuseme kama nyumba, gari, au kwenda kwenye shule au kuanza business. Ni kitu ambacho unapangilia kwa muda, unajipa muda wa kukipangilia, au ni kile kitu ambacho tu unaamka asubuhi unaenda unaona mtu fulani anatembeza gari nzuri, au mtu fulani amehamia kwenye nyumba mpya na unataka kununua hapo hapo? Ni kitu ambacho unaandaa unakipangia?
Yeah. Hicho kitu inakuwa ni changamoto sana kwa watu wengi, lakini mimi najitahidi kwa sababu umesema kununua kitu cha bei, mfano kununua gari.
Ndio.
Kuna watu ambao anaweza kaona nyumba ya fulani ni nyumba nzuri au gari ya fulani ni gari nzuri, na yeye anasema kwamba anahitaji kama ile gari au ile nyumba. Mimi sio hivyo. Okay, kipindi ambacho nataka kununua nyumba ni kitu kwanza tunapanga na familia cha muda mrefu.
Yes.
Tunahitaji tutanunua nyumba. Kwa hiyo tunapanga katika matumizi, tunaweka kwa ile pesa ambazo tumeweka, tunaona kwamba tutapata pesa ya kianzio. Ile ambayo tunaweza tukasema ni kianzio, kwa sababu hautanunua nyumba ya 700,000 za dola. Ununue ya 700,000, na wakati wewe ukiangalia hata kwa mwaka pesa unazozipata ni 20,000 au 30,000. Hiyo haiwezekani, kwa sababu ile nyumba utakuja kulipa kwa mwezi 3,000 kwa mwezi.
Okay. Ndio.
Wewe kipato chako cha mwezi ni 2,500 au tuseme ni 3,500. Sasa ukishachukua hizo 3,000 unalipa nyumba hii 500 italipa umeme, itapata na chakula, haiwezekani. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho nimesema, usiangalie mtu, we angalia kwako kwanza. Mimi naweza angalau wewe kama ununua nyumba ya 700,000, mimi naweza nikasema okay, ngoja ninunue nyumba ya 200,000.
Yeah.
Kwa sababu ile nyumba ya 200,000 nitakuja kulipa 1,500 kulingana na kiasi changu ambacho napata 3,000.
Chenye naingiza.
Ni kitu sasa napanga mimi.
Yeah. Oh, yeah. Swala la 10 ambayo nayo ni swala ambayo inakuwa inasisimua. Umeshawahi kufanya makosa kuhusu hela hapa Marekani? Na kama ulifanya makosa ulijifunza nini? Na mtu ambaye anatusikiliza unaweza kumwambia nini kuhusu hicho?
Ya, nafikiri hilo swali ni swali ngumu na ni nzuri sana, kwa sababu kila mmoja najua kwamba hilo swali linamgusa, kwa sababu mimi nilifanya makosa sana kuhusu pesa.
Ndio.
Kwa sababu nilikwambia kipindi nafika Marekani, baada ya kuona Amerika watu wanatembeza magari, wanakula chakula, unakuta hata kwenye watu wanatupa chakula, nikasema nimefika.
Ndio. Yes.
Kwa hiyo pesa ambazo nilikuwa napata na mimi ilikuwa ni kula tu, bila nikitegemea kwamba company zile shirika zilizonipokea zitaendelea kunipa msaada. Kulingana, kwa sababu kipindi mtu anafika hapa wanakulipia mwezi mmoja, miezi miwili kabla hujapata kazi. Kwa hiyo nikafikiri mambo yataendelea vile. Sasa nimepata kazi, sikurudia kuona kesi weka kwangu.
Umepata kazi unaanza kuchezea hela.
Hapo sasa kulingana jinsi nilikuwa mtu akiniita kwenye simu, rafiki yangu, ndugu yangu yoyote yule ambaye tulikuwa tunasoma naye, nitumie pesa, nilikuwa natuma tu, natuma.
Unatuma.
Kwa hiyo hapo imekuwa changamoto sana kwangu kipindi cha kwanza. Kwa hiyo hiyo ndo tatizo na ndo makosa niliyoyafanya.
Ndo makosa hayo.
Na umesema ni kitu gani naweza nikashauri watu. Ndugu zangu ambao tasikia hii audio popote pale, unaweza ukawa hujafika Amerika lakini unatarajia kuingia Amerika, au uko Amerika umefika au hauja ya.
Canada, Australia.
Hapo nakwambia kweli, hapa hakuna pesa ya bure. Kila pesa utakayoipata ni kwa jasho lako, utatumika ndio utapata pesa. Na matumizi yote ambayo utapata hapa, kila kitu utatumia ni pesa. Kwa hiyo uje hapa au kae ukijua kwamba nguvu zako, kama vile wanasema mtaji wa maskini nguvu zake. Na hapa Marekani mtaji wako ni nguvu zako.
Ndio.
Ya, kila kitu kitatokea kwenye mikono yako.
Okay.
Ya.
Swala la 11 ambayo nao ni nyongeza katika watu mmesikiliza mpaka hapo, nataka kumuuliza. Je, katika maisha yako wewe unafikiria kuhusu uzee wako? Na kama unafikiria kuhusu uzee wako, unajiandaaje?
Ya, uzee lazima niufikirie, japo kuwa sijui kama nitafikia kipindi cha uzee, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu naweza nikafika.
Ukafika, eh?
Kwa hiyo ni lazima nifikirie hicho. Nafikiria uzee wangu itakuwaje. Na nikiangalia wazee hapa jinsi wanavyoteseka, na mimi nafikiria kitu kama hicho.
Ndio.
Je, ikifika kipindi hicho mimi itakuwaje? Kipindi nitakuwa sina nguvu tena za kufanya kazi.
Nguvu za kufanya kazi.
Basi hapo nimefikiria nikaona kwamba lazima nifanye nini? Nifanye uwekezaji wa pesa ili zitakazonisaidia kwenye uzee.
Yes.
Na hizo pesa nimefanyaje? Nimetafuta sehemu ya kuinvest. Kuna watu ambao wanafundisha namna ya kuinvest pesa.
Kwenye benki wanafundisha, hata kwenye kazi kuna 401(k) ni pesa kiasi ambacho wanakamata kwenye pesa zako, asili fulani percent, asilimia wanachukua.
Asilimia ya
Unaweza ukasema 3, 1, 2, hizo unaandikisha, kisha wanakuwa wanakukata zile pesa.
Ndio.
Hiyo ndio mpangilio wangu kusema kwamba hizi pesa zitakazoingia kwenye 401(k) zitanisaidia kwenye uzee.